Sistake akamaliza kampo. Alipomaliza kampo alikuja kuishi sasa mtaa wapi? Hapa ndani ya nyumba ya Beth. Kama bado sasa anatafuta job kuweza kuzunguka, akakuja kuishi hapa kwa Beth. Mary amekuja ameishi hapa kwa Beth. Yobra haonekanangi. Yobra akuko nje kukimbizana na vijana kutafuta kichele. Mtoto wa Beth amegrow grow, so Beth anaingia job, anamwachia sometimes sister yake. Sister yake wakati alikuja home amemaliza kampo, ni kakitu kamesimama kademu kafiti, hakajai jua sistangu hufanya, kanajua sistangu uza zile ma protector za simu nini na nini, chali yake anafanyanga kazi kwa maparastatal na huko, hajai jua chali yake hufanyanga nini. Mary anakaa hapa, anapokaa kwa hii boma, inafika point wale ma NIS, wale ma DCI mmoja, unajua ma DCI wa siku hizi si ati ni watu old, ni vijana wadogo. Mmoja anajua ni aje huyu anakuanga sistake bibi ya Yobra, anamtafuta, anamwingisha box, wanaanza kudate. Anamtafuta kila wakati, kila wakati, kila wakati, anaanza kumdate, wanaanza kudate na inakuwa ni aje, Mary ameingiana na huyu jamaa kabisa, wameanza kudate kabisa. Mary amwambii nani? Amwambii Beth kwamba ako na chali huko nje, lakini Mary anaona kila wakati Yobra anakujanga anapotea, anakujanga anapotea. Naye Beth hajui kwamba sister yake ameanza mahusiano kule nje, but juu alikuwa kampo, so hana need, akitaka kwenda na chali yote anaweza enda, ni mtu amekuwa grown up, so Beth haizi kuwa anamwangalia kila wakati. Siku moja Mary akacome home akamwambia Beth, mi nimepata chali na chali amenipenda na chali ameniambia ni aje anaweza nitafutia job kwa gava. Hii mambo yangu yenye nimefanya shule, mambo ya udaktari, anaweza nitafutia kwa hizi hospitali. Na kabla nitafutie, mi manze nilikuwa nataka nimlete tumfanyie introduction. Mi sitaki kudate mtu hatujuani nini na nini huko nje, nataka nikuje nimfanyie introduction. Beth akamwambia that is the good thing, mlete home. Kumbuka kwamba chali ni DCI.